Kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda na Bodi ya Mikopo. Nyinyi mnakumbuka waandishi wa habari, tarehe 9 Juni 2022 Waziri wa Elimu Adolf Mkenda aliunda kamati. Kamati hii aliyounda ina wajumbe watatu: Profesa Alan Mushi kutoka Mzumbe, Idi Makame kutoka Zanzibar na Martin Chigeni, ambao ni wataalamu wa kompyuta, ili kuangalia na kuchunguza mfumo unaotumiwa kugawa mikopo ama kutoa mikopo kwa wanafunzi. Je, huu mfumo huu ni wa usawa? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko, watu wenye mayatima wanakosa mikopo, wenye vigezo wanakosa mikopo. Kwa hiyo Profesa Mkenda akaamua kuunda hii kamati ili kuweza kuchunguza. Na aliunda hii kamati kwa niaba iweze kuchunguza kwa kipindi cha miaka mitano. Yaani miaka mitano iliyopita kuanzia 2017, 18 mpaka kuja mwaka 2021, 2022 kuangalia namna gani mikopo hiyo inatolewa ya wanafunzi. Sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tulifurahi sana. Tukasema hii ni hatua nzuri sana. Hii ni hatua njema sana ambayo anaichukua waziri. Kwa sababu tutakuja kuona changamoto ni nini. Ndiyo, kuna ufinyu wa bajeti, kuna uhaba wa fedha, lakini pia bodi inaweza ikawa na maovyo ovyo yake. Kunaweza kuwa na changamoto zingine ndani ya bodi. Tuzione. Na sisi tulifikia wakati tunaishauri hadi waziri, tulimshauri hadi waziri. Tukampongeza, tukamwambia nenda kafanye hiyo kazi. Tukamwambia usiishie tu kwenye namna loans disbursement, namna ya kutoaji mikopo. Nenda mbali zaidi hadi namna ya marejesho yanayofanyika, kwa sababu kuna watu wanalalamika wanarejesha madeni, madeni yao hayaishi. Tukajua kamati itaenda kufanya kazi yake, tukawa tunasubiria kamati ifanye kazi yake. Lakini jambo la kusikitisha sana sana ni kumuona waziri wa elimu ambayo bodi ya mikopo ni idara ambayo iko chini yake, kwa sababu bodi ya mikopo ni executive agency, ni idara ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Elimu. Waziri ndiyo bosi, anakuja kulalamika tarehe 25 Oktoba. Oh, bodi wananizuia, bodi wanazuia kamati yangu, bodi hawaniheshimu, bodi hawafanyeje, bodi. Waziri anajua majukumu yake au sisi wananchi, sisi wanafunzi hawahitaji kujua kwamba bodi wanakuzuia au bodi hawakuzuii. Wewe una mamlaka, wewe ndio waziri. Kwa sababu political, kisiasa, kuna kitu kinaitwa the principle of individual ministerial responsibility, kwamba unapokuwa waziri, jambo lolote likifanywa ndani ya wizara yako, hata likifanywa na idara yako ndani ya wizara, mfano Wizara ya Elimu kuna idara ya bodi ya mikopo, idara ya TCU, ya vyuo vikuu. Idara hii ikifanya makosa, anayewajibika kisiasa ni waziri, kwa sababu waziri ndiyo msimamizi wa hizi idara ambazo ziko chini yake. Kwa hiyo yeye waziri hapaswi kulalamika na kulialia, anapaswa kuchukua hatua. Anapaswa kutuambia amechukua hatua gani. Kama kamati yake imezuiwa kufanya huo uchunguzi ambao alitaka ufanyike, kamati imezuiwa, yeye kama waziri amechukua hatua gani? Amefanya nini? Ni kweli waziri hana hayo mamlaka? Ni kweli waziri hana meno mbele ya bodi ya mikopo? Jibu unapata si kweli. Ni kichaka Profesa Mkenda anataka kujificha ili kujitenganisha na bodi ya mikopo ambayo ni idara iliyoko chini yake. Hii ni sheria ya bodi ya mikopo. Ilifanyiwa marekebisho mwaka 2016. Katika sheria hii mkizungumzia bodi ya mikopo hamumzungumzii huyu mkurugenzi Abdurazak Badru na ile management. Hawa ni watendaji wa kila siku ambao wanawajibika kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ndiyo ambayo huyu mkurugenzi mkuu aweza akafanya jambo lolote ama kuamua jambo lolote Bila ridhaa na ruhusa kutoka kwa bodi ya wakurugenzi. Sasa bodi ya mikopo, kuna bodi ya wakurugenzi ambayo ina wajumbe 9. Hawa ndio wanaweza kutoa maamuzi, tunakubali hii kamati ifanye uchunguzi ama isifanye uchunguzi. Ni hawa wajumbe 9. Wajumbe 8 kwa mujibu wa sheria hii ya bodi ya mikopo kifungu cha 16 na 17, wajumbe 8 wanateuliwa na waziri wa elimu. Mjumbe mmoja tu ndio anateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Lakini wajumbe wote 8 wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na waziri wa elimu. Sasa waziri wa elimu anataka tuamini nini? Anataka tuamini kwamba ameshindwa kuisimamia bodi ambayo watendaji hawa anawateua yeye. Angeweza kabisa kuwaondoa hawa wajumbe 8 ambao wanamzuia kufanya huo uchunguzi. Lakini pia angeweza kumshauri Mheshimiwa Rais namna gani ya kuweza kumwajibisha mwenyekiti ambaye anateuliwa na Mheshimiwa Rais ili kazi yake ifanyike. Anapita huku, oh, nitakula kichwa. Kula kichwa sasa. Wananizuia, hawaniheshimu, wananizuia, hawaniheshimu. Anaenda bungeni analalamika, wananizuia, hawaniheshimu. Mpaka bunge kupitia spika wameamua kuwaita bodi kwenda kuwahoji. Ni kazi ambayo waziri wa elimu Profesa Mkenda angepaswa kuifanya, kwa sababu ni idara ambayo iko chini yake, ni idara ambayo iko chini ya wizara yake. Na hawa watendaji hawa wajumbe 8 kawateua, wameteuliwa na wizara ya elimu. Ni waziri wa elimu ndio anawateua, na waziri wa elimu ndio anapaswa kuwaondoa, kwa sababu who hires can fire. Yeye analalamika tu, anapita huku, anatokea huku. Sasa sisi tunamwambia Profesa Mkenda, kama ameshindwa kufanya kazi yake na kuisimamia bodi, ajiuzuru, atoke. Kwa sababu haiwezekani jambo la kukaa na bodi ndani kujadili nao, kujua namna gani ya kufanya, wewe unakuja nje kutulalamikia. Sisi hatutaki kusikia kelele zako. Sisi tunataka kusikia umechukua hatua gani yale ambayo umeyakusudia kuyafanya ili kuwe na haki na usawa katika utoaji wa mikopo kwa wanafunzi. Na unapambana namna gani ili bajeti ya mikopo ya elimu ya juu iweze kuwa kubwa ili wanafunzi wapate mkopo. Wewe unakaa unalalamika tu kila siku. Lakini pendekezo letu lingine katika hili, huu uchunguzi ambao Profesa Mkenda anataka ufanyike ni uchunguzi ambao sisi tunauunga mkono. Lakini huu mgogoro ambao yeye anao wa bodi ya mikopo hatujui unatokea wapi. Kwa sababu idara ya bodi iko chini ya waziri. Kuna mambo ambayo yeye anapaswa kukaa na bodi kujadiliana nao. Kama bodi wanaona sasa hivi wanashughulika na masuala ya mikopo ya wanafunzi sasa hivi, kwamba hii kamati ya uchunguzi inaweza ikasubiri mpaka bodi imalize shughuli ya kugawa fedha kwa wanafunzi, ni masuala ya kuongea na kukubaliana ndani bila sisi kujua. Kama bodi ya mikopo wamemdharau kweli Mkenda na hawataki wachunguzwe bila sababu zozote za msingi, na Mkenda anaendelea kulalamika bila kuchukua hatua zozote, ni udhaifu wa Mkenda, hafai kuwepo, aondoke. Tunataka kiongozi ambaye yuko imara, kiongozi ambaye anachukua hatua, sio kiongozi mlalamikaji tu, mlalamishi, badala ya kukaa huko ndani kujadili, kuangalia namna gani ya kufanya, unakuja tu nje unalalamika. Matokeo yake kazi ambayo angepaswa kuifanya inafanywa na bunge. Bunge ndio inamsaidia kazi. Tafsiri yake nini? Mkenda hafai kuwa waziri, aondoke. Rais atengue, alete mwingine, na kamati iendelee na kazi yake vile vile kama inavyopaswa, kuliko maneno maneno tu, kelele kelele. Kwa sababu kwa mujibu wa hii sheria ya bodi ya mikopo, waziri wa elimu, bodi ya mikopo iko chini yake, na anapaswa kufanya kazi perpendicular pamoja sana na bodi ya mikopo. Na bodi ya mikopo ina nafasi ya kumshauri waziri kuhusu masuala ya sera, masuala ya sheria, ya utoaji na marejesho ya mikopo. Sasa kwa huu mgogoro ambao tunauona kati ya bodi ya mikopo na Profesa Mkenda, unaweza ukaathiri utendaji wa bodi ya mikopo.
Sasa na sisi hatuwezi kukubali migogoro yao iathiri utendaji wa bodi dhidi ya wanafunzi, kwa sababu watakaoathirika ni wanafunzi. Watakaoathirika ni wanafunzi, na sisi hatuwezi kukubali. Sasa ni mamlaka ya rais kuangalia anafanya nini. Aidha kumwacha Profesa Mkenda na bodi ya mikopo hivi hivi waendelee kusiganya huku wanafunzi wakiendelea kuumia, au kuchukua hatua kumuondoa Profesa Mkenda, kumhamisha, kumpeleka wizara nyingine ili utendaji uendelee kuwepo, kwa sababu yameonekana ameshindwa kuisimamia bodi. Sasa unashindwa kusimamia bodi ya mikopo, unawezaje kusimamia idara zingine za Wizara ya Elimu ambazo ziko chini yako? Jambo lingine la msingi sana katika hili, tumeona bodi ya mikopo kuna bodi ya wakurugenzi ambao mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anateuliwa na rais. Sasa kupitia hili la bodi ya mikopo, waziri kusema aheshimiwi, labda ni kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya mikopo ambao anateuliwa na rais labda kaonesha mabawa. Sasa wewe waziri, wewe unateuliwa na rais na mimi nateuliwa na rais. Sasa wewe unakujaje kunichunguza mimi? Hatutaki. Lakini mambo yakiharibika political, tunamkamata waziri. Kuna kitu kinaitwa principle of individual ministerial responsibility, kwamba kitu chochote ambacho kimetokea chini ya wizara ya waziri, hata kama waziri hajakifanya, waziri anawajibika. Sasa bodi kunaweza kukawa na madudu au bodi anaweza wakawa wanakosea, lakini yeye hawezi kuwajibisha kwa sababu mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais. Angalia namna gani tunaweza tukapunguza madaraka ya rais kuteua teua. Haiwezekani mwenye rais ateue mpaka mwenyekiti wa bodi. Alafu ni bodi ama bodi katika idara ambayo iko chini ya wizara. Wizara ndio inapaswa isimamie hiyo idara, lakini mwenyekiti wa bodi katika hiyo wizara chini ya katika hiyo idara anateuliwa na rais. Sasa si pendekezo letu ni nini? Pendekezo letu, uteuzi wa wenyeviti wa bodi katika idara au taasisi zilizo chini ya wizara husika ufanywe na Tume ya Utumishi wa Umma, yani Public Service Commission, ili iwe rahisi kwa wizara kuwawajibisha watendaji wa idara za chini yao ili kuleta ufanisi na uwajibikaji. Inaweza probably labda Mkenda anazuiwa kwa sababu mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais. Sasa naona wewe waziri ni mteule wa rais na mimi mwenyekiti wa hii bodi ni mteule wa rais, utaniambia nini? Kwa hiyo jambo hili tunaomba liangaliwe vizuri, litatuliwe. Wanafunzi ambao wako vyuoni sasa hivi, rais atoe agizo, hazina itoe fedha, bodi wapewe fedha, wanafunzi wapewe fedha, wanafunzi waendelee na masomo. Mgogoro wa Profesa Mkenda na bodi ya mikopo, Profesa Mkenda ni kana kwamba ameshindwa kuisimamia bodi kikamilifu, amebakia kulalamika, anaweza akaachia ngazi. Ndiyo mapendekezo yetu ambayo tuliona tuyawasilishe kwenu. Lakini la mwisho katika hii changamoto ambayo nimeizungumza hapa, bado pendekezo letu linabaki lile lile kwamba fedha iongezwe, bajeti iongezwe, ili kuondoa hizi changamoto ambazo zinatokea kwamba fulani kanyimwa, mwenye haki mwenye sifa kanyimwa. Muda fulani bodi wanaweza kuwa na changamoto zao, lakini pia inachangiwa na uhaba na ufinyu wa bajeti ambayo bodi ya mikopo wanapangiwa.